Asante ndugu zangu waandishi, karibuni. Mimi naitwa Wakili Maduhu William. Mimi ni mtetezi wa haki za binadamu, ni mwanaharakati, lakini pia ni mtu mwenye albino kama mnavyoniona hapa, lakini pia nafanya kazi ya LHRC. Lakini kwa leo hapa nipo, nadhani niko tofauti kidogo, nitazungumza kwa capacity yangu kama Maduhu, kama wakili na kama mdau na kama mwanaharakati. Nimewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari kwa lengo moja tu, kuwajulisha kwamba siku 5 zilizopita ilipotoka taarifa katika kupitia banani mbalimbali za habari, magazeti na vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, kule mkoani Kagera, mtoto wa miaka 2 na miezi 6 aitwaye Asimiwe Novat, ambaye ana miaka 2 na nusu kama nilivyosema, ambaye anaishi katika kijiji cha Bulamula, kitongoji cha Mbele, kata ya Kamachuma, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kutekwa na watu wasiojulikana tarehe 31 Mei mwaka 2024. Na habari hizi zilianza kusambaa kwa kasi zaidi kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 2 ya mwezi Juni mwaka 2024, na tuliona media mbalimbali zikiripoti, mitandao na hata vyombo vya habari vingi. Sasa ndugu zangu wa habari, waandishi wa habari, ni kwamba swala hili lilipotokea, mtoto huyu mdogo wa miaka 2 na nusu, inasemekana kwamba watu wasiojulikana, vijana wawili ambao hawajulikani, walienda nyumbani kwa mama huyu wakijifanya kuwa ni watu majirani wakiomba chumvi. Na mama alipotoka, alipoingia ndani kuchukua chumvi akiwa na simu yake kumulika, ghafla mtu mmoja akamkaba shingoni na kumpokonya mwanae na simu yake na kutokomea kusikojulikana. Na mpaka tunapozungumza hapa mtoto huyu hajapatikana. Tumeona polisi wametoa kauli yao, lakini bado mtoto hajapatikana, na mama yake anaitwa Keyabela Richard ndio ambaye hawa watu wasiojulikana walijifanya kama majirani walimpokonya mtoto na kutokomea kusikofahamika mpaka tunapo zungumza hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwamba matukio haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara na miaka ya nyuma ilikuwa ni swala la kawaida, na actually kwamba mpaka ninapoongea na nyinyi hapa tuna watu wasiopungua 79 mpaka 80 wenye albinism ambao wamepoteza maisha kwa imani za kishirikina mbalimbali, na wengine wamejeruhiwa katika maeneo mbalimbali ya miili yao, wengine wamekatwa mikono, na wengine wamepoteza viungo katika sehemu fulani za miili yao kwa sababu ya matukio haya kujitokeza katika miaka hivi karibuni hapa nchini kwetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania imekuwa ni nchi ambayo kiukweli kabisa katika ukanda huu wa SADC ikitia aibu sana katika mambo haya. Na mimi binafsi kama mdau na kama sehemu ya familia hii au jamii hii, nimekuwa naona ni kama serikali haichukui hatua zinazostahili. Kwa mfano, mpaka tunapozungumza mpaka sasa hapa, polisi wamemkamata baba mtoto na ndugu yake mwingine mmoja, lakini hawajatuambia waliotokomea mtoto wako wapi. Inashangaza kuona kwamba of course jeshi letu la polisi limekuwa likitumia nguvu kubwa sana kusaka wakosoaji kwa mfano wa serikali, kusaka wahalifu mbalimbali, kusaka wahamiaji haramu, kusaka kwa mfano wahalifu wanaoua tembo. Polisi walikuwa wakijitapa kwamba wana uwezo na vyombo vya kukamata watuhumiwa. Lakini polisi wao inapokuja swala la mauaji ya watu wenye albino hawana uwezo wa kukamata, hawana uwezo wa kuchukulia hatua, hawana uwezo wa kuwapata watu. Hivi nyewe waandishi naulize, inaingia akilini kweli? Kwa jeshi la polisi ambalo linasema lina uwezo, lina maabara ya kisayansi, lina forensikia, mpaka leo siku ya tano limeshindwa kuwapata wale wananchi, wale wahalifu ambao wameenda kufanya uhalifu kumchukua yule mtoto mdogo asiye na hatia, mpaka leo ndio kuwapata. Tofauti yake wanaishia kumkamata baba mtoto, baba mzazi. Sasa kumpata baba mzazi pekee haitoshi, lakini namba mbili ni kwamba inashangaza kuona IGP Wambura ambaye ni mtu ambaye anasifika sana kwa kwamba ni mtendaji kazi, ni mtu anafanya kazi sana, lakini kwenye hili IGP hajatoa kauli yoyote, amekaa kimya. Watu wanauawa, ili kundi linapoteza maisha, kundi linatishiwa kila siku. Kwa mfano, waandishi, tunape mfano, mwaka huu wiki mbili zilizopita tu, tarehe 4 Mei mwaka 2024, mtoto mwingine mwenye albinism, miaka 10, Julius Kazungu, ali watu wasiojulikana, alivamiwa watu wasiojulikana kule Katoro Geita, wakafanya jaribio la kumkata mkono na kumjeruhi.
Lakini bahati nzuri ni kwamba akawa amenusurika. RPC wa Geita anaitwa Sofia Jongo anakuja na kauli nyepesi tu. Anasema tukio lile halikuwa na uhusiano wote na imani za kishirikina. Kamanda polisi wa mkoa badala ya kutuambia waliofanya uhalifu ule wamekamatwa na kupelekwa mahakamani, anasema kwamba wahalifu wale hawakuwa na intention, hawakuwa na lengo la kuchukua viungo vya mtoto. Ilikuwa ni jeraha la kawaida. Hivi inaingia akili kumwona kamanda wa polisi wa mkoa anatoka hadharani na kusema kauli kama hizi? Lakini ndugu yangu waandishi, swala la pili kwamba mwaka 2022 Novemba 2, 2022 kule wilaya ya Kwimba, katika kijiji cha Ngula, kata ya Ngula, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, mtu mwingine mwenye albino jina Joseph Usongoma, miaka 49, aliuawa na kujulikana. Walimvamia, wakamkata mapanga, wakamuua, wakatokomea. Mpaka leo tujaambiwa wale wahalifu wako wapi. Je, walikamatwa? Kama walikamatwa, kesi iko mahakama ipi? Na kama hiyo kesi iko mahakamani, wamechukuliwa hatua gani za kisheria? Yaani ndugu zangu waandishi wa habari, inashangaza kuona nchi watu wamerelax. RPC wa Geita, RPC wa Kagera amerelax, IGP Wambura yuko kimya. Lakini namba mbili, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Mheshimiwa Hamadi Masauni kimya, hajatoa kauli yote mpaka sasa kuguswa kwamba hili swala ni swala sensitive. Lakini cha tatu, hata bunge jana nimeona mbunge wa Biharamulo Injinia na nani Ezra akitoa hoja kwamba kuna wananchi wamevamiwa nyumbani kwake na watu sio wanaandikwa kama ni polisi, akitoa hoja bunge lisimame kwa muda kujadili hoja hiyo. Lakini wabunge hao hao sijaona mbunge hata mmoja ambaye anatoa hoja kwamba kuna mtoto mdogo mwenye albinism miaka 2.5 ametekwa na watu wasiojulikana, mpaka muda huu hajulikani yuko wapi. Sijaona mbunge akisema kutoa hoja kwamba bunge lisimame lijadili mtoto huyu yuko wapi. Maisha ya mtu mmoja yanapopotezwa ni maisha ya watu milioni. Yaani mbunge anasimama wa mkoa wa Kagera anatoa hoja ya watu waliovamiwa na polisi wakanyanyaswa, anasema bunge lisimame lijadili hoja. Mbunge huyo huyo humsikia akisema bungeni na kusema bunge lisimame lijadili hoja hatima ya usalama wa hili kundi. Lakini namba mbili, Muleba ina wabunge wawili. Tunaye mbunge Muleba Kaskazini na Muleba Kusini. Nyewe waandishi, mmemwona mbunge yupi kati ya wale wawili wa Muleba ambaye amesema bungeni kutoa hoja bunge lijadili hii hoja? Lakini namba mbili, waziri wa mambo ya ndani mmemsikia wapi akitoa kauli ya aina yoyote kwamba hili swala halikubaliki, ni swala chafu, ni swala la kinyama katika nchi hii kutokea, na swala linapaswa kukemewa kwa nguvu zetu zote? Amekaa kimya. Lakini nakumbuka mwaka 2012 aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hii, yule mzee, Mungu amrehemu sana, Mzee Mizengo Pinda, alilia bungeni mzee, akalia na akasema sasa tutakwenda jino kwa jino. Waziri mkuu wa sasa Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa kauli gani mpaka sasa? Na Mizengo Pinda, Mheshimiwa Pinda hakuishia kulia tu, alichukua mpaka hatua ya kuwachukua baadhi ya watoto akaanza kuishi nao kama mjui waandishi, na wengine akatafutia kazi. Kuna mmoja anafanya kazi pale Mwena Hoteli, yule ameishi na mzee Pinda akiwa waziri mkuu, alimtoa vijijini huko akaishi naye akamlea na akamtafutia kazi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa huko wapi? Kwa nini toi kauli yoyote? Nakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa rais hayati alisema kwamba atakayehusika au atakayeweza kujihusisha na mauaji ya albino nchi hii atakiona. Na kweli yule mzee amefariki, hakuna ripoti ya mauaji. Mauaji yameanza, nimewatajia hapa ya kwanza tangu mzee afariki Magufuli 2022 akiwa ameshaondoka. Sasa Mheshimiwa Magufuli aliwezaje na leo tutashindwa wapi? Lakini la tatu, ndugu zangu, mle bungeni tuna wabunge wanaowakilisha makundi ya wenye ulemavu. Tunaye Mheshimiwa mbunge Stella Ikupa anawakilisha wenye ulemavu. Tunaye Mheshimiwa Hadija maarufu kama Keisha anawakilisha wenye ulemavu. Mmemsikia wapi bungeni akitoa kauli kwamba wenzake wenye ulemavu wanapotezwa, wanauawa, bunge lisema lijadili hoja? Na hii ndio shida kuwa na wabunge wanaosemea vyama. Hadija, Keisha na Ikupa ni kweli wanawakilisha wenye ulemavu, lakini kupitia CCM. Kwa badala asimamie hoja za wenzao wenye ulemavu bungeni, wanapouawa, wanapotekwa, wamekaa kimya bungeni. Sasa hii ni fursa nzuri waandishi, bunge linaendelea. Nitegemea nisikie leo hata jana kauli ya serikali bungeni, serikali ikitoa commitment kupitia waziri wa mambo ya ndani au mheshimiwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu, Mheshimiwa Ndejembi, kimya. Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi uratibu bunge, hata kutoa mwongozo hata hoja bungeni, kimya. Hivyo wanataka watu wawe watu wangapi? Tunataka wafe watu wangapi? Tunataka wapoteze watu wangapi? Tuseme sasa imetosha? Au kwa sababu mawaziri, IGP Wambura, RPC wa Geita hawana ndugu mwenye albinism ndio maana wamekaa kimya? Mimi naamini waandishi, ingekuwa mtoto aliyetekwa ni mtoto wa ndugu wa IGP Wambura, ni mtoto wa ndugu wa kamanda polisi wa mkoa wa Geita, ni mtoto wa waziri mkuu au mtoto wa injinia Masauni, wale wahalifu leo walikuwa wapatikana. Ila kwa sababu aliyepotea, aliyetekwa sio mtoto wa ndugu wa IGP, sio mtoto wa ndugu wa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, sio mtoto wa mkuu wa mkoa wa Kagera, sio mtoto wa kamanda polisi wa mkoa, sio mtoto wa waziri mkuu, sio mtoto wa spika Tulia, wala sio mtoto wa mbunge wa bunge wa mkoa wa Kagera. Ndio maana wamerelax, wametulia. Niwatajie hapa takwimu mwandishi wa habari. Ndani ya miaka hii mitatu, mwaka 2022 ameoa mtu. Ndani ya mwaka huu tu matukio mawili yametokea, moja la kujeruhi na ile la huyu mtoto. Huoni kauli serious ya serikali? Ya serikali ya mkoa au ya kwenye ngazi ya taifa. Mimi nimuombe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimuombe Mheshimiwa Rais ajitokeze sasa kutoa statement. Maybe wakimsikia rais watajua kwamba haya mambo yako serious. Au wakimsikia waziri mkuu anasema, mpaka ninapoongea hapa leo kuna matukio yalitokea, natoa mfano waandishi. Mengi tu yametokea nchi hii. Unamuona IGP Wambura na commissioner wa operation na mafunzo nchi hii wanakwenda field kusaka wahalifu. Hebu niambieni waandishi, mmemwona IGP Wambura lini? Mmemwona kamanda commissioner wa operation na mafunzo wa polisi makao makuu lini akienda Geita, akienda Kagera kuwasaka wahalifu? Wamekaa ofisini wamerelax. Lakini ingetokea ni swala la kisiasa au swala la mkosoaji au majambazi wamevamia kijiji fulani, ungemuona IGP Wambura anatoka hadharani na kujitapa. Tuna vifaa, tuna uwezo, nimetuma timu ya wataalamu kwenda kufanya msako. Leo IGP Wambura amekaa kimya. Hivi tunataka wawe watu wangapi? Watu wangapi wapoteze maisha na tuseme kwamba hii issue ni serious? Hebu niambieni nyinyi waandishi, vaa viatu vya yule mama wa yule mtoto, mtoto mdogo malaika, miaka 2.5, hana hatia yoyote. Hebu vaeni viatu vya ile familia. IGP Wambura, hebu vaa viatu vya ile familia. Kamanda polisi wa mkoa wa Geita, vaa viatu vya ile familia. Mheshimiwa Injinia Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambao polisi wote nchi hii wako chini yako, vaa viatu vya yule mama, vya ile familia. Spika Tulia Ackson, ambaye ndio mkuu muhimili wa bunge unaotunga sheria, ambao kazi yake nyingine moja ni kuisimamia serikali, vaa viatu vya yule mama. Nyinyi wabunge mnatetea, mnaitwa mnatetea, mnawakilisha watu wenye ulemavu. Sasa mnaweza mkawa wabunge mkaona mko salama, lakini angalieni ndugu zenu huku kama mambo yanayotokea. Mmekaa kimya. Hamna kauli, hamna statement. Waandishi mmefanya kazi nzuri kwenye hili, niwapongeze. Mmeripoti vizuri accordingly. Lakini huoni hatua ikichukuliwa serious. Huoni serikali ikionyesha nia ya kuwa na uchungu na hili swala. Na niwaambie tu waandishi, mimi sio mtafiti na sijafanya utafiti kwenye, lakini kwenye hili nimejiridhisha pasi na shaka 100%. Kulikuwa huko nyuma kuna tuhuma kwamba inapokaribia uchaguzi hapa tukio yanaongezeka. Nikafikiri ni utani. Sasa sikuwa na research. Lakini leo hapa niko confident. Nina ujasiri wa kusema ni kweli inapokaribia muda wa uchaguzi matukio haya yanakuwa mengi na watuhumiwa namba moja ni wanasiasa. Kwa sababu ni wafaidika, ni watuhumiwa wanasiasa, ndio maana wamekaa kimya bungeni. Ndio maana mpaka leo huoni hata mbunge mmoja akisema bungeni kutoa hoja, bunge liahirishe shughuli zake, lijadili kama issue ya dharura. Kwa mujibu wa kanuni, hili swala lilakidhi kwenye sifa za dharura. Limetokea siku 4 zilizopita. Bunge limeanza jana Jumatatu, lingeweza kudiscuss. Kwa sababu ni watuhumiwa namba moja wanasiasa wa nchi hii, wamenyamaza. Mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa, waandishi. Na mwaka kesho uchaguzi mkuu. Mnaona matukio yameanza kuongezeka. Hivi huhitaji kuwa mtafiti. Huhitaji kuwa na data au utafiti kujua matukio yanakuwa mengi wakati wa uchaguzi. Huhitaji, ndugu zangu waandishi, kuja na andiko refu kwamba matukio yanakuwa mengi wakati wa uchaguzi. Kwa sababu wanasiasa ambao ni wabunge, one of them ni wafaidika wa swala hili na ni watuhumiwa namba moja, ndio maana wamenyamaza. Huwezi kuwa na bunge ambao ni serious likaruhusu wananchi wake wanauawa na kupotezwa, leo limenyamaza, limekaa kimya.
Na niwaambie tu waandishi kwamba tuna watu, unajua bahati mbaya kwamba ukiwa mjini hapa huwezi kujua hali ilivyo. Ndugu zangu waandishi, huko vijijini huko nyumba moja na kwenda nyumba nyingine mita 400 500. Hivi hebu niambie hawa watu wana hali gani huko? Wanaishi katika nchi hii? Na wengine mimi naweza nikawa nimesoma ni wakili hapa na amani kwa Dar es Salaam. Kuna watu wako vijijini ndani Simiyu huko. Kazi yao ni ukulima na wafugaji. Wanakaa kwenye mapori Kaliua huko Urambo. Sasa huko uliko unaposikia matukio kama haya yaripotiwa kila siku. Na nakaa vijijini huko, nafikiri wana hali gani hawa watu? Alafu jeshi la polisi linakuja na kauli nyepesi tu. Alafu tuwachekee. Mimi nataka niseme kitu kimoja tu. Nimuombe sana. Moja, RPC wa Kagera ajitafakari, ajitathmini kama bado anafaa kuendelea kuwa RPC. Mbili, nimuombe IGP Camillus Wambura ajitafakari, ajitathmini kama bado ana sifa za kuendelea kuwa IGP wa nchi hii. Kama ananchoka na uwawa na kutekwa amenyamaza. Tatu, nimuombe waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni ajitafakari, ajitathmini kama bado ana sifa za kuendelea kuwa ofisini kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Huwezi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi wananchi wako wanauawa hata kama ni mmoja, hutoi kauli yoyote, halafu tukuchekee. Nne, nimuombe kamishina wa operation na mafunzo makao makuu ya polisi anaitwa CP Awadhi ajitathmini, ajitafakari kama kweli bado ana sifa na anastahili kuendelea kuwa kamishna wa operation na mafunzo kama huyo mtoto hatapatikana. Nne, niombe bunge letu tukufu niliongozwa na Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson wajitafakari, wabunge wote wajitafakari, wajitathmini kama kweli bado wana sifa za kuendelea kuwa wawakilishi wa wananchi. Kama mpaka leo wananchi wanauawa, wananchi wanauawa bila hatia kwa imani za kishenzi na kipumbavu, bunge limekaa kimya. Sasa haja kuwa na wabunge. Tano, ni waombe wabunge wanaowakilisha watu wenye ulemavu bungeni, Mheshimiwa Stella Ikupa, Mheshimiwa Hadija maarufu Keisha, wajitathmini, wajitafakari kama kweli wale wana sifa za kuendelea kuwa wabunge wanaowasemea au wanaowakilisha watu wenye ulemavu. Sita, ni muombe waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Ndejembi na Jenista Mhagama wajitafakari na kujitathmini. Hapo walipo tu wajitafakari. Ni hivi, ni kweli wana deserve kama waziri wa hizo wizara? Sasa uwezo kwa waziri wa watu wenye ulemavu, afu watu wenye ulemavu wanauawa, umekaa kimya. Au kwa sababu sio mwanao, kwa sababu sio ndugu yako, sio mtoto wako, ndio maana umerelax. Mimi niwaambia waandishi hapa, huyu mtoto angekuwa ni mtoto wa IGP au mtoto wa RPC, hawa wahalifu walikuwa wameshapatikana. Lakini nimuombe pia waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, popote pale alipo, kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali bungeni, aone kama kweli wasaidizi wake, waziri wake mambo ya ndani, waziri wa watu wenye ulemavu, kama kweli wana deserve kwa mawaziri wa hizo nafasi. Lakini mwisho nimtake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kama zitafika siku 5, siku 7 huyu mtoto hajapatikana, aidha akiwa hai au kafa. Naomba nirudie hapo. Nimuombe sana mama yangu Mheshimiwa Rais Samia, ndani ya siku 7 zikipita hizo siku 7, huyu mtoto mdogo malaika wa watu akiwa hajapatikana, aidha akiwa hai au kafariki, bila kusita na bila aibu, amfukuze kazi mara moja waziri wake wa mambo ya ndani Injinia Masauni. Hadeserve kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii. Achukue hatua za kinidhamu mara moja za kumfukuza kazi, kumfuta kazi waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii Injinia Masauni. Pili, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama huyu mtoto mwenye ualbino atakuwa hajapatikana ndani ya siku 7, bila kusita, bila kuchelewa, amfute kazi mara moja IGP Camillus Wambura.
Hadeserve kuwa IGP wa nchi hii. Kama huyu mtoto atakuwa hajapatikana, Mama Samia Suluhu Hassan, rais, Mheshimiwa Rais, mfukuze kazi IGP Kamanda Camillus Wambura bila kuchelewa. Teua IGP mwingine mwenye uwezo wa kufanya kazi kwa kuhakikisha wananchi wake wanakuwa salama. Watatu, Mheshimiwa Rais, kama atakuwa huyu mtoto hajapatikana mpaka sasa hajapatikana mtoto akiwa hai au kafariki na wale wahalifu hawajapatikana, amfukuze kazi bila kuchelewa kamishina wa operation na mafunzo jeshi la polisi makao makuu bila kuchelewa. Hadeserve kuwa mkuu wa operation jeshi la polisi. Mpaka leo amekaa amerelax. Peleka polisi kule jeshi kule kijijini wakafanye operation. Hatuwezi kuwa na mawaziri wanakaa ofisini, Watanzania wanauawa, wanaumizwa bila hatia kwa imani za kishirikina, wamenyamaza. Hatuwezi kuwa na nchi aina hiyo, ndugu zangu waandishi. Huu mwaka na uchaguzi, tukichekeana hapa itakuwa ni mabaya zaidi. Hatuwezi kuwa na taifa la watu ambao linaua wenzao kwa kuamini kwamba eti ukiua mwenzako utakuwa tajiri, ukiua mwenzio utakuwa mbunge, utakuwa waziri. Hiyo uliona nchi gani hiyo? Na wakati kumbe utajiri au uongozi unapatikana kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, sio kuua mwenzio. La mwisho, nimuombe tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutafakari kwa kina juu ya swala hii. Namjua ni mama mwenye upendo, ni mama ambaye anajali makundi ya watu wenye ulemavu, lakini nimuombe atafakari kwa kina sana kama Injinia Masauni adeserve kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kama IGP Camillus Wambura ana deserve kuwa IGP wa nchi, kama RPC wa Kagera ana deserve kuendelea kuwa RPC wa ule mkoa. Yaani ndugu zangu habari, nchi ngumu hii ndugu zangu. Lakini cha pili, hebu niambieni nyinyi waandishi. Kama mauaji yameanza muda mrefu tangu 2008, watu wamekamatwa, wamefungwa. Hebu nyinyi mniambie waandishi, swala la kawaida, huhitaji kuwa mtafiti hii swali kujiuliza. Hawa wanaenda kuua, anayewatuma ni nani? Sababu tuangalie watu maskini hawana uwezo, wanatumwa na nani? Na kwa nini japo hata mmoja yule anayewatuma kafungwa? Tunachukua vidagaa tunavionea, tunaacha papa. Anayewatuma hawa wanaenda kuua na kushambulia hili kundi ni nani? Na amechukuliwa hatua gani? Anayewatuma watu yuko wapi na amechukuliwa hatua gani? Kwa sababu mimi najua polisi wanasema wana uwezo wa kufanya investigation, wana vyombo, wamesomea masuala ya uchunguzi. Kwa nini wahoji hao wahalifu wanapowakamata?